Ninakukaribisha tena katika darasa letu zuri kabisa la mafunzo ya Kiingereza, na hii ikiwa ni sehemu ya 25. Naam, ningependa kukukaribisha na kukufanya uwe mwanadarasa katika darasa hili kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kugonga alama ya kengele nyeusi. Ikiwa tu ni mara yako ya kwanza unafungua video hii au unatembelea channel hii. Kwa kufanya hivyo nilivyokuelekeza, moja kwa moja utakuwa umejiunga na darasa hili la mafunzo ya Kiingereza bure kabisa. Ndiyo, wakati unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke moja kwa moja katika yaliyomo kwenye somo hili la leo. Number 1, married to, olewa na. Married to, olewa na. Number 2, opposite to, mkabala na. Opposite to, mkabala na. Ndiyo, hayo ni mambo makubwa mawili au viunganishi vikubwa viwili ambavyo tutakwenda kuvijadili katika somo letu la leo, na ndiyo yaliomo katika somo letu la leo, yani mambo yale ambayo yanakwenda kujaa au kuwa sehemu ya fundisho kuu katika somo letu la leo. Naam, tunaposema yaliyomo maana yake ndiyo hiyo, na kwa lugha ile ya Kiingereza huwa tunasema table of contents. Ungana pamoja nami ndani ya darasa katika uchambuzi wa kinagaubaga wa viunganishi hivi viwili. Lakini nikukumbushe, nenda moja kwa moja chini ya video yako hapo, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kugonga alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na darasa hili moja kwa moja, na wakati wowote masomo haya yanaporushwa hewani, basi na wewe utakuwa wa kwanza kabisa kupokea masomo hayo. Basi tunapoenda darasani unaweza kuendelea kusubscribe hapo chini. Married to, oa au olewa na. Married to, oa au olewa na. Ndiyo, tunaposema oa au olewa na, hii ina maana kwamba ni kitendo cha mwanaume kufunga harusi kwa kufuata taratibu na kanuni zote za jamii husika na kumtwaa mwanamke kuwa mke wa ndoa katika maisha yake yote. Ndio tunasema oa. Na tunaposema olewa tunamaanisha kwamba ni kitendo cha mwanamke kufunga harusi na mwanaume kwa kumkubali kuwa mume wa maisha yake yote baada ya mwanaume huyo kutimiza kanuni na taratibu zote katika jamii inayohusika. Naam, si hivyo tu, na wakati mwingine watu wanaamua kuwa mume na mke, yani mtu anaamua kumchukua mwanamke kuwa mke wake na kuendelea kuwa naye katika nyumba, wakazaa watoto na maisha yakawa yanaendelea. Hiyo nayo pia huwa inaitwa kuoa au Olewa, lakini bila kufata taratibu. Watu wa mjini au lugha iliyozoeleka wanasema kubebana au kuchukuana, yani pasipo kupata utaratibu, hakuna cha mali, hakuna cha posa wala cha nimependana barabarani, basi moja kwa moja maisha yanaenda kuendelea huko mbele ya safari, kuzaa watoto na kadhalika. Huko ndiko tunaita kuoa au kuolewa. Ndiyo kiunganishi chetu kinasema married to, yani oa au olewa na, kama ambavyo nimefafanua maana ya neno hilo. Na kinaga ubaga tutakwenda kuangalia kabisa kwa kufuata mifano hapo chini ili kuona ile kiundani zaidi. Mfano wa kwanza unasema Angela was married to a rich man, yani Angela aliolewa na tajiri. Angela was married to a rich man. Angela aliolewa na tajiri. Ndiyo, tajiri mmoja alienda akafata taratibu na akamchukua Angela kuwa mke wa maisha yake. Ndio maana hapa anasema Angela was married to a rich man, yani Angela aliolewa na tajiri. Twende tuangalie mfano wa pili. She has married to Jackson. Ameolewa na Jackson. She has married to Jackson. Ameolewa na Jackson. Yani dada huyu alimkubali Jackson kuwa mume wa maisha yake kwa kufuata kanuni na taratibu za jamii yao, na yumkini kwa kubebana pia. Ndio maana anasema she has married to Jackson, yani ameolewa na Jackson. Mfano wa tatu, Ibrahimu wants to be married to Ashura. Ibrahimu anataka kumuoa Ashura. Ibrahimu wants to be married to Ashura. Ibrahimu anataka kumuoa Ashura. Ndiyo, kwa kutaka kufuata kanuni na taratibu zile au kwa kumbeba tu, Ibrahimu anataka amuoe Ashura. Ndio maana anasema Ibrahim wants to be married to Ashura, yani Ibrahimu anataka kumuoa Ashura. Mfano wa nne, I want to be married to Asha. Nataka kumuoa Asha. I want to be married to Asha. Nataka kumuoa Asha. Jamaa anafunga kwamba yeye anataka kufuata taratibu na kanuni za jamii yao ili kumchukua Asha awe mke wa maisha yake. Ndio maana anasema I want to be married to Asha. Nataka kumuoa Asha. Mfano wa tano, Mwalimu Jessica will be married to Mwalimu Kibanzi. Mwalimu Jessica ataolewa na Mwalimu Kibanzi. Mwalimu Jessica will be married to Mwalimu Kibanzi. Mwalimu Jessica ataolewa na Mwalimu Kibanzi. Ni wanafunzi hawa au walimu wenzie wanazungumzia baada ya kuona dalili tu kwamba Mwalimu Jessica na Mwalimu Kibanzi wako vile. Naam, wakati mwingine huwa zinakuwa hisia za watu. Ndio maana wanasema Mwalimu Jessica will be married to Mwalimu Kibanzi. Yani Mwalimu Jessica ataolewa na Mwalimu Kibanzi. Moja kwa moja ushuke chini ya video yako hapo, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa na ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa moja kwa moja umejisajili katika darasa hili kwa kupata masomo yote yanayofundishwa katika channel hii. Wakati una subscribe, basi nikupeleke katika kiunganishi kinachofuata. Opposite to, mkabala na. Opposite to, mkabala na. Ndiyo, tunaposema mkabala na ni kitendo cha vitu au watu kutazamana uso kwa uso katika umbali kidogo. Yumkini katikati yao kunaweza kuwa na distance au njia ambayo watu, gari, baiskeli na chochote kinachotembea katika njia kinaweza kikapita, na mmoja akawa upande wa kusini na mwingine akawa upande wa kaskazini, lakini wanaangaliana uso kwa uso. Hiyo ndio tunaita mkabala. Na zinaweza zikawa nyumba moja imejengwa upande wa kaskazini na nyingine imejengwa upande wa kusini, na katikati kuna kuwa na barabara imepita ambapo magari au watu au njia hiyo inatumika wanaweza kupita, lakini milango ya nyumba hizo inatazamana. Hiyo ndio tunasema mkabala na. Kwa Kiingereza tunasema opposite to. Ndiyo, ni kiunganishi ambacho tunakwenda kukitazama kama ambavyo nimefafanua, lakini kwa undani zaidi tukaangalia ile mifano pale chini. Mfano wa kwanza, their house is opposite to ours, yani nyumba yao ipo mkabala na nyumba yetu. Their house is opposite to ours. Nyumba yao ipo mkabala na nyumba yetu. Yani nyumba ya kwao na nyumba yao zinatazamana, milango ya kuingilia inatazamana. Ya kwao iko kaskazini aidha na ya kwao iko kusini aidha. Kwa hiyo milango inatazamana, ndio maana anasema their house is opposite to ours, yani nyumba yao ipo mkabala na nyumba yetu. Mfano wa pili, they were sit opposite to each other, walikaa wakiwa wanatazamana uso kwa uso. Ndio, they were sit opposite to each other, walikaa wakiwa wanatazamana uso kwa uso, yani walikuwa wamekaa lakini nyuso zao zilikuwa zinaelekeana. Ndio maana anasema they were sit opposite to each other. Tuangalie mfano wa tatu. The shop of Jumanne is opposite to Isimila Hotel. Duka la Jumanne lipo mkabala na hoteli ya Isimila. The shop of Jumanne is opposite to Isimila Hoteli. Yani duka la Jumanne lipo mkabala na hoteli ya Isimila. Yani ana maana kwamba mlango wa duka la Jumanne unatazamana moja kwa moja na lile jengo la hoteli ya Isimila. Ya katikati tu kinachowatenganisha ni barabara kuu ambapo magari yanakatisa na kwa miguu wanapita. Ndio maana anasema the shop of Jumanne is opposite to Isimila Hoteli, akiwa na maana kwamba duka la Jumanne lipo mkabala na hoteli ya Isimila. Mfano wa nne, They are building opposite to Iringa Terminal. Wanajenga mkabala na kituo kikuu cha magari ya abiria Iringa. They are building opposite to Iringa Terminal. Wanajenga mkabala na kituo kikuu cha magari ya abiria Iringa. Ndio wanapoinua mjengo ule moja kwa moja, ule mjengo unatazamana na ile stendi kuu ya mabasi pale Iringa. Kwa hiyo vinatazamana, yani stendi, mlango, lango la kuingilia stendi na mjengo unaojengwa basi vinatazamana, isipokuwa tu vimetenganishwa na barabara. Yumkini stendi iko kaskazini na huu mjengo unajengwa kusini, hapa katikati imepita barabara. Kwa hiyo vinatazamana uso kwa uso kwa uso. Ndio maana anasema they are building opposite to Iringa Terminal, yani wanajenga mkabala na kituo kikuu cha magari ya abiria Iringa. Mfano wa tano, the opposite to Samora Stadium are the old graves. Mkabala na uwanja wa michezo wa Samora ni makaburi ya zamani. The opposite to Samora Stadium are the old graves. Mkabala na uwanja wa michezo wa Samora ni makaburi ya zamani. Anampa information kwamba pale pale, naam, ukifika katika uwanja wa michezo wa Samora, basi moja kwa moja unatazamana na makaburi, yani eneo ambalo walikuwa wanazikia zamani. Nikukumbushe tu kwamba kama bado huja subscribe katika channel hii, basi ili uendelee kufaidi mafunzo haya ya Kiingereza naam, kupitia channel hii, basi moja kwa moja bonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo yaliyoandikwa subscribe, kisha ukifuatia na alama ile ya kengele, na ukimalizia kabisa kugonga alama ile ya kengele, yani all notifications, alama ile ya kengele nyeusi, yani maana ya all notification, yani kila video inayokuja basi utakuwa unaipata. Na wakati unafanya hivyo, nikupeleke katika muhtasari wa somo letu la leo. Ndio muhtasari au tunasema the summary, yani maelezo kwa kifupi sana yanayoelezea kitu kizima ambacho kimefundishwa au kimeandikwa, yani mafundisho kwa mdomo, kwa kusimulia au mafundisho kwa maandishi. Sasa ule ufupi wake sana, au tunasema mambo yale ya muhimu ambayo yamefundishwa ndani ya fundisho hilo, ndio tunasema muhtasari au summary. Namba 1, married to, olewa na. Married to, olewa na. Namba 2, opposite to, mkabala na. Opposite to, mkabala na. Ndiyo, huo ndio muhtasari wa somo letu, kwamba ndani ya somo zima tumejifunza viunganishi vikubwa hivyo hapo viwili. Naam, nikukumbushe tu usiache kulike au ku dislike, maana unaweza ukawa umependa au haujapenda fundisho hili. Ikiwa umependa basi gonga like pale chini, na kama hujapenda usisite, weka dislike, gonga dislike. Lakini vile vile usiache kuweka komenti zako, kwani ni za muhimu sana ili kuboresha darasa hili. Lakini pia washirikishe ndugu, jamaa na marafiki video hii kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine ya Jamii. Basi nikutakie usomaji mwema na tukutane tena katika somo linalofuata.